Waheshimiwa wabunge, tunaendelea Wizara ya Kilimo. Nimwite Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, Mbunge wa Urambo, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu 345 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, Mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia 2021 hadi 23/24, upatikanaji wa pembejeo za tumbaku umekuwa kwa kiwango kinachoridhisha. Aidha, changamoto ya upatikanaji wa jute twine, cotton twine umejitokeza katika msimu wa 23/24 ambapo pembejeo hizo zilichelewa na msingi wa ucheleweshaji huo ni mabenki kuchelewa kutoa letter of credit. Katika kutatua changamoto hii, serikali inaendelea kuhamasisha makampuni ya ndani yawekeze katika uzalishaji wa ndani wa kamba na magunia. Aidha, serikali imeandaa utaratibu wa kutumia bodi ya tumbaku, kampuni yetu ya serikali ya TFC na muungano wa vyama vikuu vya ushirika TCJE kuagiza pembejeo za misimu miwili miwili. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo za zao kwa wakati.
Mheshimiwa Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wakulima wa tumbaku nao wanapata mbolea ya ruzuku? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wakulima wa tumbaku ambao waliuza tumbaku yao tangu mwaka wa fedha kipindi cha kilimo mwaka 2020/21, wameuza tumbaku yao mpaka leo hawajalipwa na wanaidai serikali wanawadai walionunua zaidi ya milioni 72. Mheshimiwa, serikali inawasaidiaje wakulima wa tumbaku wa Urambo ambao jambo hili linawakwaza sana?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mama Samuel Sitta kama ifuatavyo. Kuhusu madai ya wakulima wa msimu wa 19-20 ambapo ni kama jumla ya dola milioni 5 kwa sekta nzima, nataka tu kumhakikishia, cha kwanza, serikali imefutia hizi kampuni zote ununuzi na ushiriki kwenye sekta ya tumbaku. La pili, serikali sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani kwa ajili ya madai haya ya wakulima, na tunawapeleka mahakamani pamoja na wakurugenzi at a personal capacity, kwa sababu walikuwa ni garanta kwenye biashara hii. Kwa hiyo nataka nimwahakikishie kwamba serikali imeendelea kuchukua hatua katika hili, na mwaka uliofuata mpaka sasa kampuni yoyote ambayo imekuwa ikichelewesha malipo ya wakulima tumekuwa hatuiruhusu kuendelea kuwepo katika sekta ya tumbaku. Kwa tunaendelea kuboresha. Nimwahakikishie na niwahakikishie wakulima wa tumbaku kwamba sasa hivi tumeamua kuwapeleka mahakamani hawa wafanyabiashara na tutachukua hatua ili tuweze kurecover fedha za wakulima. Kuhusu swala la ruzuku, nataka tu niwahakikishie wakulima wa tumbaku, katika bajeti yetu mliotupitishia waheshimiwa wabunge mwaka huu wa zao la tumbaku tumeliweka kuwa moja ya zao ambalo tunalipatia ruzuku katika uzalishaji kuanzia mwaka ujao wa fedha. Lakini kwa sababu mwaka huu wakulima wa tumbaku wamepata tatizo la mvua nyingi, uzalishaji kwa maana ya quantity haijaathirika, lakini ubora wa tumbaku kidogo umeshuka kwa sababu ya mvua nyingi. Serikali imeamua kwamba zao la tumbaku litakuwa sehemu ya subsidy scheme kwenye NPK 10-18-24 yenye thamani ya bilioni 13 ili kuweza kushusha gharama zao za uzalishaji.
Mheshimiwa Selemani Kakoso, swali la nyongeza.